Kwa jinsi wewe ulivyo, ndevu ndevu yako wewe ulivyokaa ni bonge la ustazi. Lakini unanisikitisha, unaishi na mwanamke mmoja, yani wewe unaona kama mama yako mzazi. Hebu sikiliza. Ongeza mke wa pili. Haswa katika mfungo huu tunaoingia wa Ramadhani. Ukiwa na wake wawili unafaidi shehe. Yaani unakuta huku umeandaliwa futari hii, huku umeandaliwa futari hii, huku umeandaliwa futari hii. Yaani kila mtu anaonyesha ufundi wake wa kupika. Lazima ufaidi. Sasa wewe ukimwanamke kimoja kimekondeana kibaya. Samahani lakini. Ongeza mke wa pili bwana. Wewe kile kimwanamke gani? Kwanza ndo maana ndugu yangu unakonda kwa sababu kimwanamke chako chenyewe kina gubu, kina hila. Lakini ukiwa na mke wa pili atanyoka yule. Achia.
Mbwa shetani wa mguu mmoja wewe, fisadi mkubwa wewe, mwangalie mwana mtoka pabaya wewe. Wewe unatoka huko umeshakula supu zako za jalojalo, umia unalopoka tu unakuja kumshauri mume wangu wewe mke wa pili. Wewe umezoea kuwa mke wa pili, kama wewe una wake wa pili unashindwa kuwatunza. Mwanamke kijuba kimechanika, madila alovaa chakavu, watoto makamasi kama mfereji, hawana nguo, wachafu, huwezi kuwatunza hata kuwanunulia nguo. Unakuja kumshauri mume wangu ujinga. Wewe umekaa hapo kofia kaa ung'oa, unasikiliza, mwangalie macho yanavyobarika barika bali ndevu kaa kichaka, mbwa mkubwa. Wewe una uwezo kuwa mke wa pili kwa kazi gani ya udalali? Washehe, sikiliza. Wazio wanahubiri misikitini, wanaenda wanahubiri, wanashauri watu waswali, waache zinaa, wafanye mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Wewe unakuja kumshauri mume wangu awe mke wa pili, utamletea viroba vya unga? Wewe hivi nini?
Shehe wangu hapa tuondoke.
Toka. Hao mashetani wakubwa nyinyi. Wachiko wewe, wewe una akili, mbwa mkubwa wewe. Kwa nini unasikiza ushauri wa shetani wewe? Unataka kwenda motoni? Mimi mwenyewe na Mungu anasemaje? Chukua wanawake uweze kuwahudumia. Kama uwezi unapata dhambi. It's not fair.